Karibu sana mtazamaji. Siku ya leo tuko na mgeni, tumemtembelea ofisini mwake. Tunaomba ajitambulishe mwenyewe ili tuendelee na maongezi.
Asante sana kwa ukaribisho. Mimi kwa jina naitwa Pascal Munyundo, naishi Indiana.
Asante sana na karibu tena Munyundo. Jina Munyundo linajulikana sana. Hebu tueleze hili jina linajulikana kuhusu nini?
Mimi ninajulikana kwa vitu tofauti kwa sababu mimi ni mzee wa kazi. Napenda kazi sana, napenda kusaidia community. Vile vile napenda maendeleo. Na hiyo yote ikanifanya mimi nijulikane. Na ndiyo maana ukienda fasi yote unasikia Munyundo, Munyundo, Munyundo. Kazi tofauti tunazofanya hasa hasa hapa kwenye ofisi yetu, tunafanya kazi tofauti zikiwemo kazi ya tax preparation, tuko na insurance ambayo ni bima ya magari, ya manyumba na vinginevyo, ikiwemo vile vile life insurance na health insurance. Hivyo watu wanakuja kuvitafuta hapa na wanapata kupitia sisi katika njia tofauti bila kuhangaika. Vile vile zaidi ya hilo tunafanya immigration services ambao tunasaidia watu kuapply kama vile ma green card, kama vile citizenship, ma travel document, kama vile mtu amepoteza vitambulisho anataka kupata vingine tunafanya replacement. Mambo yote hayo ni kazi baadhi ya vile ambavyo tunafanya kwa sasa. Vile vile tumeongeza kazi nyipya au service nyipya za home care ambao tunasaidia wazee na watu walemavu kuwapatia service ambazo wanazohitaji, kama vitu ambavyo hawezi kufanya peke yao, tunawasaidia kupata caregivers ambao wanaweza kuwasaidia kufanya kazi hizo. Kwa hiyo na vinginevyo ikiwa mambo ya transportation au usafiri, vinafanya Munyundo kujulikana kwa sababu tunajikuta tunagusa kwenye mahitaji ya community katika njia moja au nyingine.
Asante sana. Bila kukawa, acha tuende moja moja. Hebu tuelezee stimulus check ni nini?
Stimulus check kama kawaida ni namna jinsi gani serikali imeamua kusaidia watu wananchi kutokana na hali ya pandemic ambayo imetokea, na najua kwamba tayari tumeshapata stimulus ya aina mbili au mara mbili. Ya kwanza imepatikana mwaka huyo uliopita na vile vile ya pili ikapatikana mwaka huu. Ni katika hali ya msaada wa serikali ambao tunaupata, na hiyo kuna wale ambao wamepata, ambapo hata wale ambao hawakupata wamekuwa wakijikuta katika hali ya kuuliza maswali mengi, imekuwaje, mbona sisi hatujapata, tunaweza tukafanya nini?
Hapo sasa ndo kuna swali. Serikali ilipeana misaada mara mbili, lakini kuna watu bado hawajapata hata msaada wa kwanza. Je, wanaweza upataje? Unaweza wasaidiaje?
Ni kwamba wakati mtu ameweza kupata ya kwanza na kuwa ni rahisi kupata ya pili, na vile vile kuna watu ambao hawakupata ya kwanza hata ya pili zote pamoja. Lakini kwa sasa hivi ni kwamba ikiwa umepata mojawapo au umepata zote, na maana hauna shida, lakini ikiwa umepata mojawapo, ikiwa ya kwanza au ya pili, kuna uwezekano wa kusaidiwa kupata hilo ambalo hujapata wakati wa kujaza tax. Kwa hiyo kama vile wateja wetu wengi wao ambao walikuwa na swala kama hilo, tumependa kuwajulisha kwamba kwa sasa hivi ukisha kuja kujaza, tunakuuliza ni ipi ambayo umepata katika stimulus hizo mbili, ili tuweze kujua jinsi gani tunaweza kusaidia kupata ile ambayo hujapata.
Sasa kwa hivyo ni kusema ya kwamba wewe uko na uwezo wa kufuatilia hizo stimulus check za watu na wakaweza kuzipata.
Hiyo ni kweli, kwa sababu wakati tunafanya tax, system ina jinsi gani ya kuweza kusaidia wale watu ambao hakupata kutokana na maswala wako nayo, kwa kujua ni kivipi nitapata pesa ile, alafu tunawasaidia kujua ikiwa ni ya kwanza tunawasaidia kupata ile, ikiwa ni ya pili tunafanya kama hivyo. Ndio.
Hata kuna habari tumesikia ya kwamba maybe watu wanaweza pewa stimulus ya tatu. Kuna kitu najua hapo?
Hiyo ni habari tu ya watu, kama kitu bado hakijakubaliwa kutokea serikali yenyewe, inakuwa bado ni habari, lakini wakati Hiyo habari itajulikana, tutakuja kuijua, lakini kwa sasa tunaweza kusema kwamba bado ni habari za watu.
Hii msaada ya serikali ni ya watu wote ambao wanaishi huko Amerika?
Stimulus check inapatiwa kila mtu ambaye ni mkaaji wa Marekani ambaye yuko na vitambulisho vya kuishi kihalali, ikiwemo Social Security na ID card au na vitambulisho vingine kama vile vya kumtambulisha mtu huyo. Kwa hiyo ikiwa ulitumika, ikiwa hujatumika, uko na ile right ya kupata stimulus check katika njia moja au nyingine. Kwa hiyo ni lazima ukuwe unaishi Marekani kisheria na una vitambulisho. Ikiwa umetumika, ikiwa hujatumika, ni lazima upate.
Kuna watu labda miaka miwili iliyopita hawakufanya kazi, hawakufanya tax return za miaka miwili iliyopita 2018 na 2019. Sasa au watu nao wanaweza wakapata hii msaada ya serikali?
Ni kweli anaweza kupata, kwa sababu kama vile hapa kwa MUNYUNDO Tax Service tulisaidia watu wengi sana ambao hawakutumika wala hawana rekodi yoyote ya kazi. Kile ambacho tulikuwa tunawaomba ni vitambulisho vyao ikiwemo na Social Security, hata kama ni watu ambao walikuwa wamefika kwa muda huo huo au ni wapya. Ikiwa ana vitambulisho vile, tulikuwa tunawasaidia katika njia moja au nyingine na kuhakikisha kwamba wanapata pesa hizo. Kwa hiyo haijalishi wametumika au hajatumika, ikiwa na vitambulisho vile ambavyo vinavyohitajika kwa mtu kujitambulisha au kujulikana kisheria katika nchi hii, ni lazima alikuwa anapata, na mpaka sasa hivi bado tunawasaidia kufanya hivyo, na ndiyo maana tumesema kwamba wakati wa tax, ikiwa unajua kwamba hukupata mojawapo, ni lazima utuambie ili tukusaidie.
Wazazi walipata watoto kuanzia Januari hadi Disemba mwaka 2020. Sasa hao watoto nao kuna pesa wanapaswa kupewa na serikali yao.
Ni kweli kuanzia mwaka mzima na mwezi wa kwanza kufika mwezi wa 12 2020, ikiwa ulizaa mtoto na ikaonekana kwamba hajapata stimulus, ni vizuri utusogelee ili tuweze kukusaidia kujua jinsi gani anaweza kupata na yeye, hasa hasa stimulus ya pili ambayo ilipatikana, ambao wanapeana kwa sasa hivi. Mtoto ambaye alizaliwa 2020 ni lazima apate.
Mtoto wako akiwa anatumiwa na mtu mwingine wakati wa tax return, government ikipeana hii stimulus, nani anachukua hii pesa?
Wakati unapeana mtoto kama kawaida, yule ambaye umempea mtoto ndiye anayepokelea pesa za mtoto ambazo wewe mzazi ungepata. Kwa hiyo na stimulus ni sawa sawa. Yule mtu ambaye aliyemclaim mtoto kwenye tax yake ndiye anayepata pesa za mtoto yule. Sasa inatokana na makubaliano. Ikiwa mtu amekupea mtoto katika njia ya kumclaim kwenye tax, hiyo ni lazima aongee na mzazi wake wajue jinsi gani anaweza kupata zile pesa za mtoto kupitia mtu yule, kwa sababu mtu yule ndiye anajulikana kwa serikali kwamba ndio mwenye mtoto. Ndio.
Unasemaje kuhusu wazee, watu wako retirement?
Watu ambao ni wazee ambao hawatumiki nao ni sawasawa na wale ambao wanatumika. Kuna watu ambao labda ni wazee lakini kama vile wanapata pesa ya Social Security au msaada mwingine kwenye government. Wale watu wanapata kupitia ile program yao ya serikali tayari. Lakini ikiwa kuna mzee ambaye labda amewekwa kwenye tax kama vile dependent, ikiwa ni mzazi wa mtu ukamweka, yule hawezi kupata kwa sababu yule mtu anayepewa ni mtu ambaye ambacho kuwa wanamuita ni taxpayer, au mtu ambaye amejaza tax, au mtu ambaye hawezi kuclaimiwa na mtu mwingine. Ndio.
Hebu tuelezee ni lini tax return zinaanza?
Mwaka huu 2021, tax return inaanza mwezi wa kwanza. Wakati mtu anapata W2 yake ndo wakati tax return yake inaanza. Anakuja, tunamshughulikia kama kawaida, alafu naenda kungoja pesa yake baada ya wakati fulani.
Ni kusema ya kwamba mmeanza kabisa na watu wanakuja kwa wingi.
Hivi tumeanza kama jinsi umeona, wakati umefika ofisini tulikuwa na shamla shamla nyingi, busy nyingi. Wale wote ambao umeona ni watu ambao walikuwa wamekuja kujaza tax. Ndio.
Mnahudumia watu kufanya matax hadi lini?
Kazi hii inafanyika kuanzia wakati huu mpaka mwezi wa 4 tarehe 15 ndio.
Unasemaje kuhusu kugawa watoto ili upate pesa mingi?
Kugawa watoto au kupeana watoto ni kitu si kizuri kisheria, kwa sababu kuna madhara tofauti. Mtoto ambaye unapaswa kutia kwenye tax return kawaida ni mtoto ambaye unamlea mtoto wako au mtoto ambaye labda unamshughulikia au unamsaidia. Unapaswa kukaa naye, alafu unapokaa naye vile vile unamhudumia, na unapaswa kukaa naye at least kama vile miezi 6 ili ukubaliwe kumclaim mtoto huyo. Wakati sasa unapomchukua fasi nyingine, unamuita ni mtoto wako au unamclaim kama vile wewe ni mhudumu wa kwake, utofauti ambao unaweza kuwepo ni kwamba kwanza wewe sio mhudumu wa kwake, na cha pili kuna uwezekano kwamba IRS inaweza kukuomba thibitisho ya kuonyesha kwamba wewe ni kweli huyu mtoto unamhudumia au ni wa kwako au unakaa naye. Hilo huwaga ndo linaleta tatizo. Wakati IRS haijakuuliza unaweza kupata zile pesa za mtoto yule, lakini ikiwa wanaweza kukuuliza au kukuomba vitambulisho au thibitisho, ndipo kuna shida, kwa sababu hutopata kile chochote ambacho wanachokuomba kutokana na kwamba wewe sio mhudumu wake halisi. Tatizo moja au nyingine unaloweza kupata ni kulipa pesa zile, ikiwa wamesha kupea pesa zako za tax return au miaka yote ambayo umemtumia mtoto yule, ikaja kuonekana kwamba ulipata zile pesa katika njia isiyo halali, una uwezekano wa kulipa zile pesa na ikiwemo na faida.
Zote miaka yote Sasa watoto wangapi IRS inachukua ili uweze ukapewa pesa zao?
Tax return kama kawaida wana consider watoto kama vile watatu, lakini ikiwa una zaidi ya watoto watatu ni vema wote wajaze nao. Wale ambao wanaopea na watoto, mtoto akishapewa mtu mwingine, ina maana yake kwamba mtoto yule sio baadhi ya familia yako, anakuwa baadhi ya familia ya yule mtu ambaye amemweka kwenye tax yake. Na ndiyo maana tumekuja kupata shida nyingi zaidi kupitia maclient ambao wamepeana watoto kwenye tax. Ikifika wakati wa stimulus, zile pesa zinaenda kwa yule ambaye alijaza mtoto kwenye tax. Alafu nakuta mtu yule vile vile hawezi kupatia zile pesa mzazi wa mtoto. Unajikuta sasa maclient wanalalamika. Hilo ndo shida mojawapo. Lakini ikiwa kweli hautaki tatizo na serikali au ujiingize kwenye tatizo siku nyingine, ni vizuri watoto wakiwa na watano, 10, wote wajaze pamoja. Ikiwa huwezi kufanya hivyo, unategemea kupata pesa au kupata shida baadaye na kuweza kuhangaika.
Tafadhali tueleze kuhusu familia ama ndoa. Kipi kizuri, kufanya tax pamoja ama kufanya tax tofauti?
Ndio, kama watu ni mme na mke wameoana, ni vizuri wafanye tax pamoja. Lakini kinachofanya watu wengi kugawa ni hali ya pesa ambazo labda wanapata wakati wakichangia. Unapochangia, kwa mfano mme ametumikia 30,000 au 30,000, mwanamke ametumikia pesa hizo, mkichanga 60,000 pamoja zinakuwa tayari ni nyingi zaidi, zinazidi zile pesa kiwango ambacho wanachukulia ili walipe tax credit kwa familia. Na hiyo unakuja kujikuta kwa sababu umepita, hajalishi na watoto wangapi, unajikuta huwezi kupata pesa ambazo ungepata ikiwa ungetumikia pesa kidogo. Kwa hiyo wanajikuta kwamba wale watu wawili wamechanga wanakosa pesa hata wakiwa na watoto, lakini wakigawa unajikuta kila mmoja amepata 8,000, 9,000 hata 10,000 kwa kila mtu. Wana watoto kama vile wanne, mmoja anatumia wawili, mwingine wawili, wanajikuta wamepata pesa nyingi, alafu wakichanga wanakuta wana pesa. Sasa wanaangalia ni kipi ambacho tutafanya ili labda tu na sisi tunufaike katika tax return hii. Wanaamua kugawa ili wapate pesa. Kibaya ni kwamba wanapogawa wanafanya tofauti na sheria, wanaenda kinyume na sheria, na hiyo Kuna uwezekano wa wao kulipa pesa hizo wakiweka faida, ikiwa IRS inaweza kujua kwamba wamefanya hivyo tofauti na kinyume na sheria tuseme.
Uko na mifano kabisa ya watu ambao wamepata shida kama hizo?
Wapo wengi kwa sababu watu hao ndo wale ambao tuna deal nao au tunashughulika nao kila wakati wa taxi, na tuko nao wengi, na japo kuwa unajua mtu akipata shida hawezi kutangaza shida yake, ila sisi tunajua kwamba huyu amepata shida hii kutokana na hali hii, na hilo linatufanya sisi hata vile vile tutoe mashauri ya kusema kwamba ikiwa hupendi kuwa na shida katika nchi hii ambayo tumefika au ambako tunaishi ambako ni nyumbani, ni vizuri ujitofautishe au ujitenge na hali ya kutafuta vingi ambavyo si halali.
Kuna habari zinasemekana ya kwamba kuna site ambazo zinapeana pesa mingi kuliko zingine. Hebu tuelezee.
Asante sana kwa swala hilo nzuri. Hali ya kupeana taksi nyingi au ndogo inatokana na hali ya watu ambao wasioelewa sheria hasa zinazohusu tax. Kwa sababu kazi hii ya tax return inatumiwa tunaifanya tukitumia system ambayo ni moja na imeundwa kwa sheria moja. Kwa hiyo ukitoka hapa ukienda fasi nyingine, ukitoka fasi nyingine ukizunguruka hata fasi tofauti, ukipata pesa zinapaswa kuwa ni pesa zile zile ambazo hazipaswi kubadilika. Lakini kutokana na vitu ambavyo wanaita ni viungo ambavyo watu wanatia, anachukua credit kama fulani ambayo huna natia, kama vile kuna credit tuseme ya maveteran ambao waliwahi kuwa kwenye jeshi, kuna ma credit za wanafunzi, kuna credit za watu ambao wamekufa, kuna credit za walemavu. Hizo zote ni credit ambazo ukija kwa mtu ambaye hajali na sheria atapenda kukuwekea credit hizo zote ambazo huna au hujui, ili akuonyeshe kwamba umepata pesa nyingi. Lakini utofauti ni kwamba zile zote ikiwa amekupea kinyume na sheria, kuna uwezekano wa kuwa kwenye shida, unalipishwa pesa, vile vile unajikuta umeingia kwenye hali ya utata na serikali kwa sababu umefanya kitu ambacho ni kinyume na sheria.
Hebu toa ushauri hapo.
Ushauri kwangu ni kwamba unapoenda kujaza tax, kitu cha kwanza tafadhali mwambie naye kujazia tax asiongeze wala asipunguze chochote, akupee pesa ambazo ni halali. Hiyo itakusaidia kuwa salama na serikali, kuwa salama kwa maisha yako na kutokupata hali yoyote ambayo itakuweka kwenye utata na serikali au kujikuta labda umekuwa kwenye makosa ambayo yanaweza kufanya hata ufungwe.
Kwa nini wafanya tax wengi hawapeani receipt?
Risiti zipo, sio kwamba risiti hazipo. Kama kawaida risiti zipo na risiti zinapaswa kuwa pamoja na tax return paperwork. Wakati mtu atakupatia karatasi za return, kunapaswa kuwa risiti. Kwa hiyo ikiwa hujapewa risiti, omba risiti wakupee.
Unaweza saidiaje watu ambao walipata shida kuhusu tax zao miaka iliyopita? Namaanisha watu walifanyiwa vibaya ama tax.
Kitu ambacho tunafanya hata kila wakati, na tunakutana na watu tofauti ambao wamejikuta kwenye hali kama hiyo ya kufanyiwa tax vibaya, unajikuta wamekosa pesa yao au wameombwa kulipa, kurudisha pesa ambazo walipewa zamani ikiwemo na faida. Watu kama hao, kila ambacho tunawasaidia, kwanza tunawashauri wafanyiwe tax na watu ambao wanajua kwamba watafanyia tax vizuri. Ukikuja kwa MUNYUNDO Tax Service, unakuwa uko kwenye mahali salama, unafanyiwa tax vizuri, hakuna matata, hakuna matatizo baadaye. Unapopata pesa zako, unapata pesa halali ambazo hazitokuletea matatizo yote. Kwa hiyo wale watu ambao hata tulioweza kuwasaidia kutokana na hali mbalimbali ambayo wamekutana nayo ya kuweza kulipishwa pesa au kukosa pesa, vile vile tunaomba kwamba wajue ni wapi watafanywa tax ni wapi, kwa sababu unajikuta mtu anakuja anatoka kama vile Texas au Georgia, anakuja kujaza Indiana au anakuja kujaza California. Mtu hujamjua, hujamuona, hujamfahamu, Anakwambia mimi nitakupatia pesa nzuri. Ili akukokote atakutilia manyanga ambayo kesho kesho yake atakuletea matatizo ambayo baadaye ukimuita hutampata. Lakini ukija kwa mfano kwa MUNYUNDO Tax Service, unajua address yake, unajua simu nambari yake, hata wale ambao tunatumika nao vile vile wanajua ni jinsi gani wanapaswa kutatua matatizo ya wateja wao, ambao tunapaswa kuwafundisha ni jinsi gani ya kukabiliana na matatizo au na masuala wateja wako nayo. Tunajikuta tuko salama kwa upande huo, na unajikuta kwamba hakuna mteja ambaye ata complain au hakuna mteja ambaye atapata barua kusema kwamba umejazwa vibaya au umejaza vibaya, rudisha pesa hii. Na hata wale ambao wanataka kujaribu kufanya isivyokubalika kisheria, tunawajaribu kuwapatia ushauri ili wafanye kitu ambacho wanajua ikiwa wataamua kuendelea kufanya hivyo. Hiyo inatusaidia kujikuta kwamba wateja wetu wako salama, hakuna mtu ambaye anaye complain, na yule ambaye yuko na shida anapata usaidizi tosha wakati anaohitaji msaada huo.
Kulingana na ujuzi wenu, watu wengi wanataka muwafanyie matax return. Sasa wanaweza wakawapata wapi?
Tuko na maofisi tofauti kwa sababu kwa sasa tunatumikia kwenye state zaidi ya 45, na wengi wao tunaotumika nao ni macontractors, wako na ofisi zao ambao wanatumika, wengine hata hivyo wanatumikia nyumbani. Lakini kizuri cha MUNYUNDO Tax Service ni kwamba hata mtu asikuwe na ofisi, atumikie ofisi nyumbani. Unajua ni mtu wa community, mtu ambaye unajua mahali anakoishi, unapopata shida unajua utamkuta wapi. Hiyo inatusaidia kwamba wateja wetu tuwasaidie wakati wote wanapohitaji msaada wetu. Wakihitaji karatasi yoyote ile wanakuja, ikiwa ni hapa ofisi yangu au ikiwa ni ofisi za wale ambao waliwajazia, wanajua watawakuta wapi. Kwa hiyo wateja hawana papara ya kusema kwamba tumepata shida hii, tutaenda kwa nani, tutaita nani, wanajua ni wapi wataenda. Na hiyo inawafanya wateja wetu kuwa na ulinzi wa kutosha kupitia hali ya tax, na vile vile wanapata msaada wa kutosha.
Munyundo, shukrani sana.
Asante sana, nashukuru kwa matembezi yenu kwa kuja kutuona, na karibuni siku nyingine. Na vile vile kile ambacho naweza kumalizia kusema ni kwamba kama wateja wetu tulivyowaelezea, ikiwa bado hujapata stimulus check, utapata hiyo wakati unajaza tax. Usibabaishwe, usiwe na papara, asije mtu kudanganya au akurubuni akupeleke mahali nyingine ambako labda hujui au unaweza kupata shida. Tupigie simu ukiwa na swali lolote, na ukitaka kujua mengi zaidi kuhusu saa zetu za kazi na jinsi gani tutatumika mwaka huu, usisite kututafuta kwa sababu namba yetu ni hiyo ambayo tumepeana.